Nikiwa hapa hekaluni pa Mungu, ilikuwa ni usiku sana, mida ya saa 7, Mungu akawa ananipa mtu mmoja ambaye ni maarufu sana Tanzania, ni mtu ambaye anafahamika sana, lakini ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, ni mwimbaji wa nyimbo za dunia, sio anazitaje, anaitwa Dudu Baya. Wewe Dudu Baya ni mtumishi wa Mungu na nimethibitishiwa na Mungu nikiwa nipo kwenye maombi usiku saa 7, Mungu akawa anazungumza na mimi akasema, nikupe ujumbe huu wa kinabii, nikupe ujumbe huu wa kinabii ukusaidie maisha yako. Nikawa ninakuona kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni chombo cha Mungu. Nikawa naiona huduma kubwa iliyo ndani yako ambayo Mungu akaniambia, mwambie Dudu Baya, yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini anawezekana akawa hajajitambua au amejitambua. Mimi ni nabii wa Bwana na huu umekuja kwenye mfumo wa kinabii. Sasa nataka nikwambie mtumishi wa Mungu Dudu Baya, mwimbaji wa Bongo Flava, mkongwe wa nyimbo za dunia, umeimba nyimbo nyingi toka muda mrefu, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe una kitu kikubwa sana cha kimungu. Kuna klipu nitaiweka hapa mbele na utajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mara nyingi sana unatoa mausia sana ya watu kumhofia Mungu, watu kuwa na kumwogopa Mungu na kutoa vitu ambavyo kama makemeo au kurekebisha mambo ambayo yamepindapinda. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini yawezekana hujajijua au unaweza kadhani wewe ni mtu ambaye unasema tu, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu akanithibitishia. Ilikuwa ni saa 7 usiku, nikasikia Mungu akiniambia, mwambie Dudu Baya kama anataka Mungu amtumie, jambo la kwanza anatakiwa aokoke. Uokoke kweli kweli na umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini jambo la pili, Mungu akupe baba mwenye kuweza kulea huduma yako, ukatokee kuwa mtumishi. Na kama watakosekana mababa, basi mimi nakubali kuwa baba yako ili nikusaidie kukulea na ukatokee chombo kikubwa duniani Tanzania, kwa sababu Mungu amekufanya uwe maarufu, lakini kwa sababu ya kile kitu kilicho ndani yako, lakini shetani alikigeuza, shetani alikiiba, lakini Mungu anaweza kurejesha. Kama utaona unaweza kukubali kuwa chini ya Prophet Nyundo, nakubali kukulea kwa sababu Mungu amenipa neema. Umri huu nilionao, nimezaa watoto kadhaa wachungaji ambao wapo chini yangu, ambao Mungu amewapa neema na hata sasa wanahubiri Injili, wanafanya kazi ya Mungu. Wewe hautakuwa wa kwanza na una kitu kikubwa ndani yako, lakini kama utakubali, nitakukulea, nitakupa maelekezo kiroho, utafika mbali. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, asema Bwana majeshi, asema Bwana majeshi. Kubali leo ili umtumikie Bwana, na Mungu yupo tayari kukutumia. Amen.
Maadili ya dini zetu, maadili ya kimungu tumeyatelekeza.
Nani anatakiwa kufanya hivyo ili tuyarudishe yale maadili ya zamani?
Ni kazi kubwa, kazi kubwa.
Ni kazi
Kwanza viongozi wa dini wakiamua, wana kazi kubwa sana, wana kazi sababu kama jamii imekimbia msikitini, jamii imekimbia kanisani,
kwa kazi.
kuirudisha ni kazi. Na ndio maana uwezo ukajitoa sehemu mwanaharakati, unafundisha watu waache ushoga wakakuelewa.
Hawawezi.
Yaani ukizubaa anaweza akakutia hata sumu. Uanze kuhubiri eti acheni usagaji, yani hawakuelewi. Yaani shetani anamiliki roho zao kwa sasa.
Tamaa, unataka kusema tamaa, tumekuwa na tamaa mpaka nyumba za ibada. Tumekuwa na tamaa mpaka tunasahau hadi nyumba za ibada.
Ye, kwa sababu ili uishinde dhambi inabidi uwe karibu na Mwenyezi Mungu, uwe mtu wa ibada, ndio anakupa nguvu yake. Shetani asikurubuni shetani. Lakini ukiwa mbali na ibada, shetani lazima akupitie kama upepo.
Okay.
Kwa dunia ya sasa hivi shetani lazima akupitie kama upepo, kwa sababu angalia tu hata sasa hivi hao wanawake zetu hawa, wanawake kudanga imekuwa kama ni fashion, wakati wewe ni mume wake na unamtimizia kila kitu ndani.
Lakini unakuta mnaishi na mwanamke wako labda hamna gari, yeye kumbe akili yake ana marafiki zake saluni, wana magari wameyapata kwa kujiuza. Anatamani akuache wewe akaungane na wale, aingie kwenye mfumo wa kujiuza awe na gari. Na ndio basi unaweza ukawa na mwanamke kashangaa tu kakutosa, bora tuachane, mimi naona bora kuachana, kumbe kashapata walimu. Mnajikuta mmeachana, mna watoto mmeachana, ndo anaanza kusafiri kwenda China kujiuza, kwenda Arusha, kwenda Mwanza, yani anaingia kwenye mfumo kwa sababu anataka pesa ya haraka haraka,
Na ili aweze kuipata lazima ajiuze.
lazima ajiuze. Na anaweza akakutana.
Hivi nyinyi mabinti, yani hamuoni kazi nyingine yoyote ya kufanya mpaka mfanye kazi ya kujiuza miili yenu eh? Hamuogopi hata Mungu, mnauza miili yenu kweli
Kwa hiyo unataka tufanye kazi gani? Je, huoni jinsi tulivyokuwa warembo?
eh?
Kazi gani nyingine tufanye?
Sikiliza dada, tukwambie, kazi ya kujiuza tunaipenda.
Hey!
Hiyo kazi inatufanya tupate pesa, inatufanya tupate utamu, tunakung'utika haswa.
Hey! Dunia imevaa sketi. Asanteni jamani, Mungu awabariki. Hey!
Karibu tena.
Hey, hivi unajua raha ya kutembea na mme wa mtu wewe? Huyu wajui huyu.
Hajui.
Ah, halo.